Ni siku nyingine tena msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo. Hii unayosikiliza ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa DRC ikiwa eneo la Uswahilini Afrika ya Kati. Leo ni Jumatatu ya tarehe 9 Machi 2026. Naamini umzima wa afya mahali popote ulipo japo hali ya maisha. Naitwa Abel Tsongo ninayekualika kujumuika pamoja nasi katika matangazo yetu ya siku ya leo. Fahamu kwamba matangazo yetu yanasikika duniani kote, hasa kwenye ukanda wa maziwa makuu kupitia mtandao yetu ya kijamii, bila kusahau washirika wetu Kivu Kaskazini. Matangazo yetu ya leo kwa jumla itamulika siku ya wanawake ulimwenguni, tarehe ambayo ni muhimu kwa wanawake kukumbuka siku iliyowekwa kwa ajili ya kupambana na kuomba haki zao. Siku hii kusherekewa katika mataifa mbalimbali. Upande wa DRC wanawake wakipitia changamoto nyingi sana kutokana na vita mashariki mwa taifa hilo. Mjini Goma wanawake waliandamana hii Jumapili mitaani kusherekea siku yao pamoja na usalama ambao umeanza kupatikana. Mkuu wa mkoa eneo hilo Bahati Musanga Erasto akiomba wanawake kuunga mkono juhudi za amani na kupiganisha ukabila pamoja na ubakaji. Baadhi ya kina mama wakisema kwa sasa kumeanza kuonekana tofauti katika swala la usalama, kinachobaki ikiwa ni maendeleo na wanaume wao kupewa ajira.
Mji wa Goma kwa sasa ukiwa umeshuhudia usalama na wakaazi kuanza shughuli zao za kawaida, asema mama huyu.
Kitoko penza tangia tukuiye mu miaka yangu niko nayo maivi zinaniota nafanya ule wimarsa ya kuwa ya hivi.
Kunini?
Kunini? Kwanza bakubwa wanatuheshimisha. Ya pili tunakutana tutasia kwa kuikala, hakuna vya kushimama miguu rume, mutante ziko pale, mai ya kukunya makunya jana kunya jiwa kunya mana kunya mai. Sasa tutawachamba nini? Ewa na felicitation.
Wanawake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba kuchangia amani na usalama kupitia malezi mazuri ya watoto wa kiume kama vile wasichana.
Kwani wamama leo nao wanaweza leta contribution kwa amani ya nchi yetu. Niliwaeleza jinsi niliendaka Kishishi tukakutana wamama wenye wako na pakiwa na FDLR na Wazalendo. Mama kabieleza ise, kama tunarudia nyumbani tunashindwa kabieleza juu kunyumba isiishe. Sasa wamama tuungane nao, wamama wafundishe watoto wenye wako nyumbani, wafundishe wa vijana, wafundishe wasichana. Sawa jinsi wanaona wao wasichana wengine wa askari, wakuje tutie nguvu pamoja, revolution na kubadilisha nchi yetu. Vitendo vibaya vya gouvernement Kinshasa havitabadilishwa kwa maneno, havitabadilishwa kwa kuzungumza, vitabadilishwa kwa vitendo. Kuye mama batukisaidia nao tutabadilisha vile.
Amesema hayo mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Erasto Musanga Bahati alipokuwa akizungumza na umati wa wanawake katika uwanja wa kandanda wa Delinite mjini Goma wakati wa sherehe za siku ya wanawake.
Wamama tunawashukuru, mjipigie mikono kwanza. Wamama tunabalomba sawa jinsi leo ni journée yenu, itusaidie thème ya leo itusaidie kufundisha batoto kunyumba. Batoto muwafundishe wenye bako kunyumba, batoto muwafundishe upendo, batoto muwafundishe ubaguzi wa ukabila kama wezi fikisha watu kukitu.
Wanawake kwa upande wao wakiomba serikali na viongozi wote kuwapa usalama wanawake na watoto kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kuomba wanawake kuchangia haki na amani ya kudumu katika mataifa yao. Alice ni mshauri wa jenda na watoto pamoja na vijana katika serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23.
La réalité a été marquée par des années de conflits armés, d'insécurité et de profondes blessures sociales. Mais au milieu de ces épreuves, une force est restée debout, la femme du Nord Kivu. Et sous le thème « La contribution de la femme dans la reconstruction de la justice et la paix durable », que nous célébrons notre journée. Je rends un hommage solennel aux femmes de nos territoires affectés par la guerre. Celles qui ont connu les déplacements, la perte des proches, la précarité et les violences, Celles qui ont continué à cultiver, à commercer, à éduquer les enfants, à soutenir leurs familles malgré l'instabilité dans les zones récemment libérées. Ce sont les femmes qui ont maintenu la vie communautaire, protégé les valeurs sociales et préservé l'espoir.
Katika mji wa Goma kwa mara ya kwanza akina mama waliandamana mitaani kuunga mkono wanawake wengine ulimwenguni.
Leo ni sikukuu ya wanawake mama.
Asante. Naona unatembea kwa mwendo ya ngoma.
Nasema
Unatembea kwa mwendo ya ngoma.
ndio, tunaonesha kama wamama tunaweza.
Asante mama.
Sawa. Kwa majina ni Soki Kasai.
Soki Kasai, leo uko natembea barabara ni nini?
Ndio. Leo tunatembea ni fete ya wamama ulimwenguni kote, na sisi tunaisherehe hapa kwetu kwa maana tuna uhuru. Tunaitakia iendelee, ikamate fasi yote na wote waone hii furaha yenye tuko nayo hapa Goma.
Wilayani Lubero nako wanawake walisherehekea siku ya Machi 8. Jean Paul Sen mwandishi wetu yuko huko Kirumba.
Kusini mwa wilaya ya Lubero, jimboni Kivu ya Kaskazini, upande unaodhibitiwa na AFC M23, hasa ndani ya mji mdogo wa Kirumba, sikukuu ya kina mama ulimwenguni ilisherekewa siku ya Jumamosi tarehe 7 Mechi kunako ukumbi wa ikulu ya kiongozi wa mji wa Kirumba, ambapo wanawake kutoka vikundi mbalimbali waliweza kukusanyika na viongozi wa mji, na hapo walihudumiwa na Pasta Erike wa kanisa la Arche de l'Alliance chini ya teme inayosema mchango wa mwanamke katika ujenzi wa sheria na amani ya kudumu, kama anavyosema hapa.
Muangalie hata mavita iko na huko, wanaume wale wote wameacha wanawake. Ukiangalia wanawake wengine wanabakwa ni wanawake. Inaweza wezekana mwanamke alibakwa wakati anaenda kutafuta heshima akirudie, wengine wanawake wanaimwa haki sababu ya corruption na vingine na kadhalika. Alafu mchango wetu wa mwanamke, mchango ya mwanamke wa Kongo, mchango wa mwanamke wa ulimwengu, mchango ya mwanamke wa Afrika inaweza kujenga haki ya kweli na inaweza kujenga pia amani ya kweli. Hakuna haki ya kweli, hakuna amani ya kweli kama mwanamke haingie katika jambo hiyo.
Kwa upande mwingineo, aliwaomba kuungana katika nia moja na kuepuka mila tofauti ili kujenga amani. Hapa anaelezea.
Inabidi muungane katika akili moja, muungane katika nia moja, muungane katika mawazo mamoja, muungane katika kutumikia nchi. Munaweza kwa kweli. Societe ingine na mila fulani zinaacha wanawake wanabakia nyuma. Hakuna amani ya kweli, hakuna haki ya kweli. Muda wote mwanamke anadharauliwa. Mkiangalia mila mingi ya Afrika inadharau mwanamke. Mila mingi ya Kongo ya makabila mbalimbali imekamata mwanamke imemtia chini. Kuna mila mengine mwanamke amenyamazishwa, amekanyangiwa na ameimwa haki yake. Wanaume wote wanaonisikia na ambao watatufata, muelewe ya kwamba hakuna amani ya kweli, haki ya kweli wakati mwanamke akingali nadharauliwa na akingali na kanyangiwa, kama vile tunaona katika Kongo na mila zingine ambazo zinatatiza watu.
Kiongozi wa mtaa wa Lubero chini ya utawala wa AFC M23 Ibrahimu Isabisha naye alikuwa na haya ya kusema.
Na kwa ajili ya kumaliza hizi shida ambazo zilikuwa zinafikia wamama. Donc bakakiunga mkono, c'est quelque chose yenye itatuendelesha mbele na mezo sina idéologie. De deux, bamama banazuiaka sana ikala pamoja na batoto. Banazuia ikala sana pamoja na batoto. Wakati banaikala pamoja na batoto msalo banakule kwenye banaikalaka mumaveke manini, bakuwe na ongelea tu kitu ya amani, kuleta amani, kuleta usalama. Et mais aussi bafundishe watu qu'est-ce que nous nous sommes, nous AFC M23, kusudi hii ideologie ingie hata na mtoto mwenye kwa mtumbo azaliwe na amejua ideolojia ya AFC M23 kama nini, baifundishe watu parce que batu balikuwa bashaka danganyiwa sana tena sana tena sana, parce que le gouvernement de Kinshasa a fourni des efforts pour médiatiser na kusema uongo mkubwa sana mu territoire zote, donc mu territoire national ukaangalia, donc mu pays yote kulikuwa na kuko vraiment shida nyingi sana.
Sikukuu ya akina mama imesherekewa kwa kimya na utulivu mjini Kirumba na viunga vyake. Kirumba, Jean Paul Senesi Kimenywa, MTV Habari.
Katika mji wa Kasindi Lubiriha wilayani Beni, wasichana wakiombwa kujilinda dhidi ya vitendo vya ngono vinavyosababisha magonjwa na hali mbaya kwa akina mama.
Boye mimi naweza bambia wamsika wenzangu ni juu wasikuwe na tamaa pupa ya makuta ya wagarso make tu waendelee kufuatilia masomo yabo, ile umarsa isiache wanabeba mamimba ovyo ovyo, basi pupie pupie sana franga za walimu ama franga za wagarso sana sana. Mie gisi najua saa moya abo bazazi yao wanaweza kuwa wanabeba makuta njo banakuwa na ile pupa tamaa ya kukuwa nafata wanaume wengine.
Yene zikuwa tunazibambia tu bajichunge tu bien, masomo nao ni ya maana, inachunga maisha ya mtu ya baadaye. Haiko kuolewa njo itajenga na masomo tuna najenga inacho unafikana mbali bo ile ni juu bazazi yabo kuko mzazi yake anamkamata mzuri, wengine ni mubaya, me wengine ni tamaa njo na bapeleka.
Message mnaweza waambia tu haiko kujua ile le 8 mars njo maana bataacha masomo, napenda tu baendelee na masomo sagisi hapa sie tuko bien na masomo tunasomaka bien, nao tu bakuye nao basome batafurahi. Le 8 mars basi ni fête tu ya siku mwanja itaacha unaacha wengine unafata bagarçons wengine juu franka, hapana.
Niko na message juu yavo, basikuwe na pupa franga sana, basome baendeleshe masomo juu masomo ni ya faida sana ku maisha ya mutu. Nasomaka juu nifanya kazi ya kijournaliste.
Katika mji wa Beni, wanawake wakianza kampeni ya kutetea haki za akina mama. Patience Sinamuli yuko katika mji wa Beni.
Toutes les femmes qui sont encore à la maison, qui sont en train de traîner les pas, de venir nous rejoindre afin de servir notre pays. Notre pays est menacé, mais ensemble nous pouvons gagner cette guerre avec leur appui. Nous avons besoin d'elles. Le travail de la police, c'est un travail comme tous les autres travaux. C'est un service comme les autres. C'est un service comme la DGM, c'est un service comme la médecine, c'est un service comme nous avons des femmes juristes, nous avons des femmes militaires. C'est un service vraiment comme les autres. Qu'elles viennent nous rejoindre, qu'elles ne traînent pas les pas.
Mjini Butembo na Lubero, makundi ya wanawake ikitembelea vituo vinavyohifadhi watoto yatima pamoja na wakimbizi wa ndani waliokimbilia mji wa Butembo kuhofia mauaji kutoka kwa wapiganaji wa ADF na vita vya M23. Helen Makuke ni kutoka shirika la wanawake Lifen ambao walitembelea kituo cha watoto yatima huko wilayani Lubero.
Tulikuja na wengine, tulikuya sie comme Lifen, tukakuya na sauti ya mama Mkongomani, tukakuya na wapandaji wa matumaini mapya, na tulikuya na mtoto wa mugine Notable Bilika Mbale, tulikuya na Fondation Katembo Masudi. Donge tulikia wengi na kila watu walileta mchango wao, na ndio iliacha hii activité inawezekana.
Una ujumbe gani?
Kwa wengine vikundi tutasema tukue naona nani anateseka. Saa tuko na masherehe za saa hizi, tunaona wapi tutazipitizia na tunaona na degré de vulnérabilité, na tusikuwe na ikala fasi moya, tusikuwe na kwa tu Lubero, tukuwe naenda na tuko na afika fasi yengine, juu fasi yengine nako kuko shida za mingi sana, juu tumekia découvrir hapa ya mupya, hatukuwa najua kwa gizi kuko watoto bayatima ba mingi sana na maconditions de vie zabo ziko mubaya, na wale ba mama na bababa bakubangadre habana mutu mwenye anapashwa wasemea, wanajitolea juu ya maisha ya watoto. Watoto wiko na shida za masomo juu kuko watoto wenye ilfo balipe na zile shida zote hazina jibu. Na tunalilia wengine wote wa partenaires wafadhili wote ambao watasikia hii sauti, kila mtu aone kama tafaa nini kusudi watoto wenye iko ku orphelinat ya Rwese nao wapashwe komala vizuri, juu nao ni watoto saa wengine wiko na haki ya kuishi saa sie wengine.
Tukisalia Kivu Kaskazini, wafanyabiashara wanaotumika katika sekta ya mafuta ya petroli waitwa kuheshimu bei iliyowekwa na divisheni ya uchumi jimboni Kivu Kaskazini. Wito huu ulitolewa kwa wafanyabiashara Jumamosi 7 Machi 2026 naye Adrien Balavahi, kiongozi wa divisheni ya uchumi jimboni Kivu Kaskazini. Kulingana na kiongozi huyo, hakuna upungufu wa mafuta ya gari iliyoripotiwa kwenye vituo vyote vya mafuta. Adrien adai kuwa kuongezeka kwa bei ya mafuta haihusiki kwa mbali hata karibu na vita vinavyoripotika huko Marekani. Akitoa tahadhari kwa wafanyabiashara wote, kiongozi wa uchumi jimboni Kivu Kaskazini aita wafanyabiashara wote kuheshimu bei iliyotangazwa na Wizara ya Uchumi nchini Tufahamu kwamba tangu Alhamisi bei ya mafuta ya petroli ilipanda bei kwenye vituo vidogo vidogo mjini Butembo kama vile mjini Beni, lita moja iliyouzwa kwa franga za Kikongomani 2800 ilipanda hadi 5000 hata 7000 za Kikongomani na kupelekea usafiri kuongezeka. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, ni kupitia ripoti hii kutoka huko Kivu Kaskazini ndipo natamatisha matangazo yetu ya siku ya leo. Fahamu kwamba mwisho wa matangazo haya ndiyo mwanzo wa uandaji wa nakala jipya. Endelea kufuatilia matangazo yetu ili upate habari za kweli na kwa muda unaofaa. Na kwa niaba ya Rebeka aliyehusika na uandaji wa matangazo haya, Oster Malivika akiwa kwenye meza ya ukaguzi, mimi ni Abel Tsongo niliyekusomea matangazo haya kwa siku ya leo. Asante na kwaherini.